Mungu wetu, asante kwa sababu umetuleta tena mbele zako upate kutusikizisha maneno yako nyakati za mwisho za kumalizia. Neno lako linasema, heri mwenye masikio, na tena mwenye masikio na asikie haya ambayo Roho ayaambia makanisa. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako tukihitaji kusikia yale ambayo unatuambia nyakati za mwisho. Mpe kila mmoja wetu kufahamu nyakati tulizo nazo, na zaidi sana mpe kila mmoja wetu kujiandaa vema ili kuwepo kwetu hapa duniani kupate kuwa na faida ya milele. Roho Mtakatifu, yafafanue haya ndani ya mioyo yetu, yatafsiri haya ndani ya mioyo yetu, hata akapate kutufanya kuwa wa kiroho zaidi nyakati za mwisho, kwa sababu mwanariadha anapokuwa anakimbia, wakati wa kumalizia ni wa muhimu zaidi kuliko wa kuanza. Wako wengi walioanza vizuri lakini wakashindwa kumalizia vizuri. Tupe kumalizia kwa nguvu zaidi, ili tuwe miongoni mwa washindao, hata tupate kukaa na Yesu mawinguni, mbinguni, milele na milele, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa sababu tumetega masikio. Tuambie sasa, sema na watumishi wako tunasikia, katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Leo tunaanza mfululizo wa matukio ya mfululizo wa masomo yanayohusiana na matukio ya mwisho wa dunia. Nyakati hizi tulizonazo ni za mwisho sana. Tuko mwishoni, tuko ukingoni kabisa. Na kosa dogo nyakati za mwisho linaweza kutuletea maafa makubwa sana ya milele. Na tusipoweza kufahamu juu ya nyakati tulizonazo na juu ya yale ambayo yanatarajiwa kutokea, tunaweza tukawa kama wanawali wale watano wapumbavu ambao hawakuweka mafuta katika taa zao, na hatimaye bwana harusi alipokuja hawakuweza kwenda kumlaki. Sasa ufahamu au maarifa kuhusiana na matukio ya mwisho utatupa kujiandaa vema kwa kuweka mafuta katika taa zetu ili tuweze kumlaki bwana harusi Yesu Kristo jinsi itupasavyo. Na kwa sababu hii, mfululizo wa masomo haya ambayo utatuchukua wiki kadhaa, kila Jumapili mfululizo, hatimaye utatuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kujua yanayotupasa kufanya nyakati hizi tulizo nazo. Sasa mwisho wa dunia unagawanywa katika matukio kadha wa kadha mfululizo. Na tangu tukio la kwanza ambalo tunajifunza leo, tukio la kwanza hili linazungumziwa kwamba ni mwisho wa dunia, na matukio kadha wa kadha yatafuata baada ya tukio hili kule juu mawinguni, hapa duniani, na yatakwenda kwa mfululizo na kwa mpangilio wake, na hatimaye mwisho wa miisho yote unaitwa hivyo, mwisho wa miisho yote, hii dunia tuliyo nayo itakunjwa kunjwa kama karatasi na itafumuliwa pamoja na sayari zote tunazoziona, jua tulilonalo, mwezi, sayari mbalimbali zote zitakunjwa kunjwa na kufumuliwa na kuchoma moto na kuteketezwa kabisa.
Na kutatokea mlipuko mkubwa sana sana ambao utaharibu na kuteketeza kila kitu tunachokiona katika sayari mbalimbali, kama katika jua. Kuna mamilioni kwa mamilioni ya tani za gesi mbalimbali kama hydrogen na gesi mbalimbali ambazo zinaweza kulipuka kwa haraka sana, ambazo vyote hivi pamoja na madini mbalimbali yaliyoko katika sayari hizi, pamoja na mafuta ambayo tunayachimba leo katika sehemu mbalimbali za dunia na kadhalika, vyote hivi kwa pamoja vitashikwa na kukunjwa kama karatasi na kutiwa moto na kutiwa kiberiti, na huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yote. Alafu zitaumbwa mbingu ambazo kutatokea uumbaji wa mbingu mpya na nchi mpya. Haya tunayozungumza juu ya kufumuliwa kwa vitu hivi vyote tunayaona katika waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa. Viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Dunia hii na sayari vyote vitafumuliwa mwisho wa misho yote. Hata mbingu za sasa ambazo wanakaa watakatifu, Paulo na mitume wengine na malaika wengine na Mungu mwenyewe, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mbingu hizi vile vile zote zitaharibiwa kwa sababu hazifai tena. Zimekuwa zikitunza rekodi ya wenye dhambi, rekodi mbalimbali za matendo ya kila mmoja zinatunzwa mbinguni kwa sasa. Matendo mema, rekodi ya matendo mema, rekodi ya matendo maovu, rekodi zote za kila mtu zinatunzwa kule juu mbinguni kwa sasa. Kutokana na rekodi hizo kutunzwa katika mbingu ya sasa, mbingu hizo zitakuwa zinaonekana tayari si safi tena, si nzuri tena, hazifai kuweza kukaa katika mbingu hizo milele na milele. Na kwa sababu hiyo, hizo mbingu za sasa na dunia hii ya sasa au nchi ya sasa, vyote hivyo kwa pamoja vitafumuliwa na kuweza kuharibiwa kabisa. Halafu Mungu kwa muda mfupi sana ataumba tena mbingu mpya na nchi mpya, na hapo itakuwa mwisho wa maisha yote. Katika Ufunuo Yohana sura 21, Ufunuo Yohana sura 21 tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Hizo zitakuwa mpya kweli, zitaumbwa mwisho wa maisha yote, na Mungu mwenyewe ataziumba mbingu hizo na nchi mpya kwa namna ambayo tutaweza kuiona katika masomo ya mwisho mwisho kabisa huko tutakapokuwa katika mfululizo wa masomo wa matukio haya. Mbingu hiyo mpya na nchi hiyo mpya kwa sasa haijafanywa. Isaya 66 mstari wa 22.
Isaya 66 mstari wa 22 tunasoma, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, kwa sasa hazijafanywa, kwa sasa hazijaumbwa, nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, wasema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Hizo zitafanywa. Na katika mfululizo wa masomo haya ambayo mwisho kabisa kabisa matukio haya tutajifunza somo mbingu mpya na nchi mpya. Baada ya wiki kadhaa tutakuwa tumepita katika mambo mengi mfululizo tukijifunza masomo mbalimbali, vita vya Armageddon ambavyo vinakuja mbeleni huko, kuja kwa Yesu Kristo na watakatifu wake wakiwa wamepanda farasi weupe na kutua kwenye mlima wa Mizeituni pale pale ambapo Yesu Kristo alitokea kwenye mlima huo pale alipokuwa anawaga wanafunzi wake na kuchukuliwa na wingu lililompokea kwenda mbinguni, na vita vya Gogu na Magogu ambavyo vitakuja baadaye, utawala wa Kristo miaka 1000 duniani, na mambo mengi kadhaa ambayo tutajifunza hapa katikati ambayo tutaendea kwa mpangilio wake. Ufufuo wa wafu inakuwaje? Mtu akifa namna hii atakapokuja kufufuliwa na fufuliwa namna gani? Kule jehanamu ya moto kukoje? Kuna tofauti gani kati ya jehanamu ya moto na ziwa la moto? Tutajifunza mambo mengi sana mfululizo, na awaye yote ambaye atahudhuria tangu mwanzo mpaka mwisho atakuwa na ufahamu mkubwa ambao utamjengea kiu na shauku ya kuwa miongoni mwa hao watakaokaa katika mbingu mpya. Bwana ampe kila mmoja wetu basi kufuatilia masomo haya tangu mwanzo kwa bidii, tukija kila Jumapili katika jina la Yesu. Pema, sasa somo letu la kwanza leo katika mfululizo wa masomo haya ni kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa. Tutajifunza somo hili kwa kuligawa katika vipengele 6. Kwanza, dalili za mwisho wa dunia. Pili, maana ya kanisa. Tatu, kunyakuliwa kwa kanisa. Nne, mifano ya kibiblia iliyokuwa kivuli cha kunyakuliwa kwa kanisa. Tano, jinsi kunyakuliwa kwa kanisa kutakavyokuwa. Sita, sifa za wale watakaonyakuliwa. Kipengele cha kwanza sasa, dalili za mwisho wa dunia. Kama wanafunzi wa Biblia tutaweza kuona dalili za mwisho wa dunia zikiwa zimetajwa katika maandiko mengi katika Biblia zetu. Maandiko yafuatayo ni mfano wa maandiko hayo. Mathayo sura 24 mstari wa 3 mpaka 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ufunuo Yohana sura 22 mstari wa 6 mpaka wa 7, alafu mstari wa 10 mpaka 12. Mathayo 24 tutaangalia mistari michache hapa. Tuweze kusoma mistari yote hiyo ili kukomboa wakati. Kuanzia mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mengi yamekwisha tukia yaliyotajwa hapa. Watakuja wengine wengi wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Makristo wengi sana kwa mamia kwa mamia yao wamekwisha tokea duniani tangu haya yalivyotajwa. Na wamekuja kwa sura mbalimbali kwa sababu ni makristo wa uongo, na imedhihirika waziwazi hawa hawakuwa makristo wa kweli. Wako waliojitokeza na kusema wao ni Kristo. Nchi nyingi za jirani zinazotuzunguka kama Zambia, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Kenya na nchi nyingine zinazozunguka, wamekuwepo watu ambao wamejitokeza na kusema wao ni Kristo. Hata sio siku nyingi zilizopita kumekuwa na mtu namna hiyo alijitokeza kule Sumbawanga hapa katika nchi yetu, naye akijitaja kwamba yeye ni Kristo.
Na wamekuwepo makristo wa uongo wa namna hiyo wengi katika dunia nzima kulitimiza jambo hilo. Sehemu kama nchi moja jirani hapa mbele, watu walijiandaa vizuri sana kumpokea huyo Kristo atakayezaliwa, na ikatajwa kwa unabii kwamba atazaliwa mtoto ambaye ni Kristo, na Kristo hatakuwa mweupe kama huyo aliyezaliwa Mashariki ya Kati, lakini yeye atakuwa Kristo Mwafrika. Na watu wakajiandaa maelfu kwa maelfu, na wakapiga kambi mahali ili kumngojea huyo ambaye atazaliwa. Na ilitajwa atazaliwa Kristo wa kiume hivyo, lakini atakuwa Mwafrika. Na madaktari wengi wakamwangalia yule mama ambaye alitajwa kumzaa huyo Kristo, na wakasubiri mpaka dakika ya mwisho wakiwa wanataka sasa kuanza kumsujudia kwa namna ya kipekee huyo Kristo. Lakini kwa mshangao, alipokuja kuzaliwa alikuwa mtoto wa kike, na hali ikawa nzito, kambi ile ikasambaratika kwa namna ya kipekee sana. Sehemu nyingi mbalimbali matukio ya namna hiyo yamekuwa yakitokea miaka mingi, miaka mingi namna hiyo, na wengine wamekuwepo na kuaminiwa na wengine na hata kuwapoteza wengi sana. Mengi yametokea ya namna hiyo. Wengi watatokea kwamba ni Makristo na kuwadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Vita vya kila namna vimeonekana, vita vikuu vya kwanza, vita vikuu vya pili, vita vya kila namna ambavyo vimeweza kuharibu sehemu nyingi mbalimbali kwa mabomu ya atomic na kadhalika. Lakini hayo yote yanatajwa kwamba ule mwisho ulikuwa bado hasa, lakini hayo ni dalili dalili tu. Na yote hayo tumeyaona, vita vya kila namna tumeviona. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Taifa linalotajwa hapa sio kama taifa la Tanzania, lakini taifa kama Tanzania linatajwa kama ni ufalme. Nyakati hizo zaidi walifahamu ufalme zaidi. Sasa ufalme kupigana na ufalme ni nchi kupigana na nchi, lakini taifa kupigana na taifa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vya kikabila ndani ya nchi moja ndio vinaitwa taifa kupigana na taifa. Watoto mapacha waliokuwepo ndani ya tumbo la mama mmoja nyakati za mwanzo wanatajwa kwamba ni mataifa mawili. Angalia Mwanzo sura ile ya tunajifunza kitu kikubwa hapa kuweza kupambanua, kujua juu ya taifa na taifa kupigana. Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa yamo tumboni mwako. Tuseme wote, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Aha. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Mataifa mawili, watu waliozaliwa hapa, Yakobo na Esau, wanaitwa mataifa mawili, na mataifa hayo yanatajwa kwamba ni makabila mawili. Kwa hiyo mataifa kupigana na taifa inazungumzia vita vya kikabila, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na nyakati za mwisho tumeshuhudia vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa namna ya kutisha sana, hasa katika bara la Afrika. Tumeona vita vya Wahutu na Warwanda, ambao Wahutu na Watusi katika nchi zile za Rwanda na Burundi, kwa miaka mingi zikiwa zimeua watu malaki kwa malaki, ndugu wa tumbo moja, watu wa ufalme mmoja, watu wa nchi moja, watu walio ndugu wakipigana wao kwa wao na kuumizana sana.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe kule Ethiopia na Eritrea, vita vya wenyewe kwa wenyewe kule Liberia, vita vya wenyewe kwa wenyewe katika sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali katika dunia vimeonekana kwa namna ya kipekee sana sana katika karne hii inayokwisha kuliko wakati mwingine uliopita. Vyote hivi vimekuwa ni dalili ya mwisho wa dunia, taifa kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa. Tumeona njaa za kila namna. Njaa ya Ethiopia hapa imekuwepo njaa ya ajabu sana, watu wakikimbilia hata mjusi ili waweze kupata chakula, na hata mjusi wa kutafuna amekuwa hapatikani. Kumekuwa na njaa ya namna ya ajabu sana ambayo haijaweza kutokea katika karne hii, na matetemeko ya nchi mahali mahali, matetemeko mengi tumeyasikia. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Maandiko hayo tukisoma utaweza kuona katika Timotheo wa pili sura ile ya 3 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ukisoma hapo utaona juu ya nyakati za mwisho kuwa nyakati za hatari. Watakuwepo watu ambao ni watukanaji, watu ambao hawawajali watu wa kwao, watu wasio na adabu, watu wasiowapenda wa kwao, namna hiyo wanatajwa. Watu ambao watawazuia watu wasioe, watawazuia watu wasile vyakula fulani fulani. Mambo yote hayo yametokea nyakati za mwisho. Tabia za kila namna kwa watoto wasiowajali wazazi wao, wasiowaheshimu wazazi wao, zinazotajwa katika sura hizo za Timotheo zimeonekana kwa dhahiri katikati yetu. Na hayo yote yalikuwa ni mwanzo wa utungu. Lakini kwa wakati huu tulionao, nataka tuchukue muda zaidi kuweza kuangalia mambo fulani ambayo ni ya msingi nyakati za mwisho mwisho kabisa kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Dalili za mwisho mwisho kabisa. Moja kati ya dalili za mwisho mwisho kabisa kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa ni kutokea magonjwa ya kuambukiza yasiyokuwa na dawa au tiba. Katika Mathayo 24 mstari wa 7, kwa bahati mbaya wale waliotafsiri Biblia zetu za Kiswahili walikosa neno fulani hapa kuliweka ambalo linapotosha kidogo maana kutoka katika tafsiri halisi ya Kiyunani, lugha ambayo imeleta Agano Jipya kwetu katika asili yake. Katika Mathayo 24 mstari wa 7 utaweza kuona anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa. Alafu inaruka kitu kimoja hapo cha muhimu, alafu inasema na matetemeko ya nchi mahali mahali. Biblia King James Version, ya Biblia ya Kiingereza ya tafsiri inayoitwa King James Version imeweza kuliweka neno hilo vizuri, na utaweza kuona hapo sehemu hiyo inasema and there shall be famines and pestilences. Neno hilo pestilences ni la muhimu ambalo limeachwa katika Biblia zetu za Kiswahili. Pestilences maana yake magonjwa ya kuambukiza yenye uwezo wa kuua kwa haraka yasiyoweza kuwa na tiba au dawa. Magonjwa ya namna hii yatakuwa mengi nyakati za mwisho, na watu watafanya utafiti wa kila namna kutafuta dawa za namna hiyo, na itakuwa vigumu kupata dawa. Na magonjwa hayo yana lengo la kuwafanya watu waliokuwa mbali kumtafuta Mungu kuliko mwanzo, kuacha kutumia akili tu na maarifa ya kisayansi ambayo mengi yamewapotosha watu na kumsahau Mungu wao. Na baada ya kukwama kila mahali, pesa wanazo lakini wanakufa, hiki na kile wanakufa. Sasa watakumbuka maneno ya Yesu aliyesema, niangalieni mimi mkaokolewe, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli jangwani walipokuwa wanateswa na nyoka za moto na kuuawa, walipolazimika kuangalia nyoka wa shaba aliyekuwa ametundikwa juu ya mti, na nyoka wa shaba alikuwa anasimama kwa niaba ya Kristo Yesu ambaye hatimaye alitundikwa msalabani.
Na pestilences au magonjwa haya ya kuambukiza yasiyokuwa na dawa nyakati hizi tulizo nazo ni pamoja na ukimwi, ugonjwa wa usasa ambao umetanda kila mahali, na utafiti umefanyika kwa miaka nenda miaka rudi, miaka zaidi ya 10, ugonjwa umekuwa unaendelea kufanyiwa utafiti na wataalamu, lakini kila dawa inayojitokeza inaonekana si dawa, si kitu, si chochote, si mali kitu, na watu wataliwa tu, lakini bado wataendelea kufa. Za mwisho wa dunia. Jambo jingine ambalo linatajwa hapa ambalo tunataka kuliangalia kwa msisitizo wake, ambalo ni dalili kubwa sana ya mwisho mwisho, na hii sio dalili ya utungu, lakini ni dalili kabisa ya ukingoni, ukingoni kabisa, ni Injili au habari njema ya ufalme wa Mungu kuhubiriwa kwa mataifa yote. Mathayo 24 mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mataifa yote yatahubiriwa Injili ili Injili ipate kuwa ushuhuda kwao. Hapo tukiona hayo tujue ule mwisho unakuja. Sasa madhehebu yote yanahubiri Injili kwa pamoja, kwa namna ya ajabu sana ya kukutanishwa na Roho Mtakatifu bila namna yote ya kupingana, yamepatana kwa pamoja katika movement au shirika linaloitwa AD 2000 and Beyond Movement. AD 2000 and Beyond Movement. AD 2000 and Beyond Movement ambalo linaongozwa na raia mmoja wa nchi mojawapo kule Amerika Kusini anaitwa Louis Bush. Shirika hili limeweza kuunganisha madhehebu yote yanayohubiri Injili katika dunia nzima na vyombo mbalimbali vyote vinavyohubiri Injili, radio, television, viwanda mbalimbali vikubwa vya uchapaji, wafanyabiashara wakubwa sana, mamilionea wa Kikristo, watu wa kila namna, ngazi mbalimbali za huduma mbalimbali, wanaochapisha Biblia na kutafsiri Biblia katika lugha mbalimbali duniani, watu wanaotengeneza filamu zinazopelekwa huko na kule kwa ajili ya mahubiri ya Injili, watu wanaofanya kila namna ya kuweza kupeleka Injili huko na kule, watengenezaji wa kompyuta, wataalamu mbalimbali ambao wamekuwa mstari wa mbele katika uanzishaji wa mawasiliano ya kimataifa kama internet na kadhalika. Wataalamu wakubwa wa sayansi wakubwa sana duniani wote wamejumuishwa pamoja na wahubiri wakubwa, watu kama Billy Graham, mwinjilisti mkubwa kule Marekani, ni miongoni mwa hao ambao ni wenye viti katika shirika hilo, pamoja na wahubiri wengi sana ambao muda wetu usingetutosha kuwataja kama Dr. David Yonggi Cho ambaye ni mchungaji wa kanisa lililo kubwa kuliko makanisa yote duniani, lililoko kule Seoul, Korea. Wote hao wako katika shirika hili, na madhehebu yote yanahubiri Injili yameungamanishwa kwa namna moja ama nyingine, na wote kwa pamoja wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali tuliweza kukutana mwaka jana kule Afrika Kusini, kule Pretoria, na kumekuwa na makusanyiko ya namna mbalimbali ya namna hiyo kama hilo la Pretoria kuanzia mwaka 74 katika makongamano mbalimbali, na nia nzima ni kuhakikisha Injili inahubiriwa kwa mataifa yote kufikia Desemba 31 mwaka 2000. Na wako wataalamu wa research au wataalamu wa utafiti ambao wamefanya utafiti katika dunia yote na kuweza kuipanga dunia au kuweza kuorodhesha dunia katika makundi ya kijamii au people groups 12,000, na imedhihirika kwamba makundi 10,000 mpaka mwaka jana mwezi Julai yalikuwa yamekwisha fikiwa na Injili, yalikuwa yamebaki makundi 2,000 tu duniani. Sasa makundi hayo 2,000, nguvu zote zote za dunia za wote hawa, radio, television, matelevision makubwa sana kama Trinity Broadcasting Network kule Marekani na mashirika mbalimbali ya Kikristo kila sehemu, wote wanalenga sasa kupeleka injili katika makundi hayo 2000 yaliyosalia. Na kwa namna sasa tunaweza kuona jinsi ambavyo tulivyo nyakati za mwisho. Lengo tulipatana kule Afrika Kusini kwamba baada tu ya Christmas wote tena kwa pamoja tutakutana Yerusalemu, na tutakutana katika mji ule kwenda kumwambia Yesu. Yesu alitoa agizo hilo pale Yerusalemu, akasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Lakini sana alisema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Tutakutanika mahali pale kumweleza Kristo Yesu kwamba kazi uliyotutuma tumeimaliza, watu wamepata nafasi ya kusikia injili, na kama mtu hakutaka kuikubali ameacha tu mwenyewe. Alikuwa na nafasi ya kuipata injili katika internet, alikuwa na nafasi ya kuipata injili katika television, alikuwa na nafasi ya kuipata injili katika radio. Kila mahali kulikuwa na nafasi ya watu hawa kufikiwa na injili, na kama mtu hakutaka kuikubali au kuisikia, imekuwa ni yeye mwenyewe tu, lakini imekuwa ni ushuhuda kwake na hawezi kuwa na lolote la kuzungumza. Baada tu ya Christmas ya mwaka 2000, sasa kutakuwa na mkutano mkubwa hapo Yerusalemu kwa watumishi mbalimbali wa Mungu duniani na wawakilishi wote wa mashirika mbalimbali yanayopeleka injili katika dunia kwa namna moja ama nyingine, kwenda kumwambia Kristo Yesu, kazi uliyotutuma tumeimaliza. Na mkutano huo utakuwa unaitwa Jesus Celebration. Sasa tunapoyaona yote hayo, 2000 Desemba, tuko mbele tu hapa, miaka michache iliyosalia. Na tunapoona hayo kwamba kuna juhudi na bidii yote namna hiyo, tunajua ule mwisho uko karibu sana. Biblia haisemi kwamba mwisho utakuwa mwaka 2000, mwisho utakuwa 2001, hatupati tarehe hiyo kamili, lakini tutakapoyaona haya sasa, anasema hatuna budi kuwa na hekima. Katika Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 3, Mathayo 16 mstari wa 3, tunajifunza kwamba kama kuna maana yake halisi hapo ni kama kuna mawingu, tunajua mvua kubwa inakuja, tunaweza kujiandaa hata kuanua nguo zetu na kuziweka pembeni. Sasa kwa msingi huo huo, sasa lazima tujue tunapoyaona haya ni kama dalili ya mvua, na kama tumeanika nje nguo tutazianua tukijua mvua inakuja. Lazima tuwe tayari kwa msingi wa kujiandaa tukijua mwisho ule unakuja. Dalili nyingine ambayo inatajwa katika Ufunuo Yohana sura ya 22 mstari wa 11 inatajwa hapo kwamba wachafu watazidi kuwa wachafu na watakatifu watazidi kutakaswa. Na tumeona katika Mathayo 24 sehemu nyingine anataja kuongezeka kwa maasi. Maasi yataongezeka. Na katika Ufunuo hapo inasema wachafu watazidi kuwa wachafu. Uchafu unaotajwa hasa hapa katika Ufunuo ni ulawiti na unajisi. Ulawiti na unajisi kwa namna ile ya Sodoma na Gomora vitaongezeka kwa namna ya kutisha sana, kuonyesha kwamba ni dalili ya mwisho. Unakumbuka wakati wa unajisi na ulawiti wa namna ya kutisha Sodoma, ndipo moto uliposhuka na kiberiti na kuteketeza wale wote waliokalia nchi ya Sodoma na Gomora. Na sasa nyakati hizi tumesikia ripoti nyingi za kutisha za ulawiti, watu wakiwalawiti watoto wenye miezi michache tu, miezi miwili mitatu, watu wakifanya ubakaji wa watoto wadogo, watu wakiwabaka mama zao, watu wengine hata wakifanya unajisi na maiti, watu wengine wakifanya unajisi na kondoo, ng'ombe. Vitu vya namna vimekuwa vya kawaida sana kila mahali kuvisikia sasa, na kwa namna ya kutisha sana kuliko wakati mwingine wote. Ni wachafu watazidi kuwa wachafu. Yote haya ni dalili za mwisho, na tunapoyaona haya tujue kabisa ni wakati wa kujiandaa, maana sasa tunafikia wakati ambapo kanisa litanyakuliwa. Sasa hilo ndio litakuwa tukio la kwanza kutokea, kanisa kunyakuliwa.
Kunyakuliwa kwa kanisa sasa, twende ndani zaidi tupate kuona ni nini hasa. Tupate kwanza ufafanuzi, tujue kanisa maana yake nini. Kanisa maana yake nini? Twende moja kwa moja sasa katika kipengele cha pili cha somo letu, maana ya kanisa. Neno kanisa linatokana na neno la asili la lugha ya Kiyunani linaloitwa eklesia, ambalo linamaanisha walioitwa na kutoka miongoni mwao. Na hapa hususan linafananishwa na wale wana wa Israeli walivyotoka katika utumwa wa Farao kule katika nchi ya Misri na kuanza kwenda Kanani kupitia jangwani. Walipokuwepo jangwani, wale wana wa Israeli waliotoka Misri waliitwa kanisa la jangwani, kama tunavyoweza kuona katika Matendo ya Mitume 7 mstari wa 38. Sasa kwa msingi huo, sasa kanisa leo ni wale watu wote ambao wametoka katika utumwa wa dhambi, maana Yesu alisema yeye atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kama wale wana wa Israeli walivyomtumikia Farao, sasa watenda dhambi nao wanamtumikia Shetani, wanakuwa ni watumwa wa dhambi, watumwa wa Ibilisi kwa msingi huo. Na pale wanapookolewa, wanapotolewa miongoni mwa wenye dhambi na kuanza kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi, sasa watu hao wanaitwa ni kanisa. Majina yao yameandikwa mbinguni, wamezaliwa mara ya pili, wamekuwa na viumbe vipya, maisha yao yamebadilika, ya kale yamepita, tazama maisha yao yamekuwa mapya. Hao wote sasa ambao majina yao yameandikwa mbinguni, wazaliwa wa kwanza, hawa wanaitwa kanisa. Kwa hiyo kanisa linalotajwa hapa sio dhehebu fulani, hapana. Waebrania sura ya 12 mstari wa 23 mpaka 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 23 mpaka 24 tunasoma mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, wale watu wote ambao majina yao yamefutwa katika kitabu cha hukumu yakaandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Maana Yesu alisema msifurahi tu kwa sababu pepo wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wote walioandikwa mbinguni majina yao namna hiyo wameokoka na kutoka katika utumwa wa dhambi, wote kwa pamoja bila kujali wanatoka dhehebu gani, hawa wote katika dunia nzima wanaitwa kanisa. Sasa hilo ndio kanisa linalotajwa kwamba litanyakuliwa kama tukio la kwanza katika matukio ya mwisho ambayo hayako mbali sana nasi sasa. Tena pamoja, baada ya kufahamu maana ya kanisa, sasa katika kipengele cha tatu cha somo letu, kunyakuliwa kwa kanisa. Hatuna budi kwanza kufahamu nini maana ya kunyakuliwa, lakini kabla hapo tuangalie Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijieni kwa maneno hayo. Labda tuanze mstari ule wa 15, itakuwa vizuri. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa, neno hilo tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kunyakuliwa kunakotajwa hapa maana yake nini? Kunyakuliwa ni tendo la kuchukuliwa kwa kitu ghafla kwa kasi kubwa na kuondolewa pale kilipokuwa, katika hali ya kuacha watu wamepigwa butwaa kwa jinsi wasivyoweza kukipata kitu hicho tena. Tunaweza kufananisha tendo hilo na tendo la mwewe kuvinyakua vifaranga vya kuku na mara moja kuvipaisha juu hewani kwa ghafla na kumwacha kuku huyo amepigwa butwaa na hana jinsi yoyote ya kufanya. Watoto wake wameshaondoka, hana hata jinsi ya kuwapata tena.
Sasa kwa namna hii kutatokea kunyakuliwa kwa kanisa. Watu wote waliokolewa muda usio mrefu ujao watanyakuliwa, na muda mfupi umesalia, watanyakuliwa, watatolewa kwenye uso wa dunia hii, na wale watakuwa wamebaki watakuwa ni wenye dhambi tu watakaobaki hapa duniani. Na baada ya kuwa wamebaki hao, sasa kutakuwa na dhiki kubwa sana ambayo hakuna mfano wake tangu dunia ianze, ambayo tutaiangalia katika somo letu linalofuata katika mfululizo wa masomo haya. Na ni muhimu kuelewa kwamba kanisa litakuwa limenyakuliwa kabla ya dhiki hiyo kubwa, kinyume na mafundisho wengine ambao wanasema kanisa litakuwepo wakati wa dhiki hiyo kubwa. Ili kupata ufafanuzi na kufahamu kwa kina, ili linatuleta katika kutafakari kipengele cha 4 sasa. Mifano ya kibiblia iliyokuwa kivuli cha kunyakuliwa kwa kanisa. Mungu katika hekima yake hakuacha kutupa mifano inatuwezesha kufahamu juu ya kunyakuliwa kwa kanisa kutakavyokuwa, ili tusiweze kudanganywa na mwalimu wa uongo. Na katika mifano hii tunaweza kujifunza vizuri zaidi na kufahamu kwamba watu waliookolewa au kanisa wataondolewa kabla ya dhiki kubwa, kabla ya hasira ya Mungu kushuka juu ya dunia. Watu waliokolewa, watu wake Mungu wataondolewa kwanza. Na mifano hii inathibitisha waziwazi kwamba kunyakuliwa kwa kanisa kutafanyika kabla ya dhiki kubwa na si vinginevyo. Kwanza, Nuhu na wenziwe 7 katika Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 18 tunaona walitolewa kwanza na kuwekwa safinani kabla ya gharika kumwagika juu ya wenye dhambi. Nuhu na wenzie 7 wanatajwa kuwa ni watu wenye haki, na hao walitolewa kwanza na kuingizwa kwenye safina. Na vivyo hivyo kanisa litaingizwa kwenye safina, litatolewa kwanza. Safina hiyo ni Yesu, litatolewa kwanza, litakuwa ndani ya Kristo na litatolewa kwanza kabla ya gharika kuja, ambayo dhiki kubwa inafananishwa na gharika itakayokuja. Kwa hiyo kanisa kama Nuhu na wenzie 7 litakuwa limeshatolewa kabla ya hiyo gharika, kabla ya dhiki kubwa. Pili, Lutu alishikwa mkono na kutolewa nje ya mji wa Sodoma na Gomora kabla ya Bwana kuleta uharibifu juu ya nchi. Katika Mwanzo 19 mstari wa 12 mpaka 16, alafu mstari wa 23 mpaka 24 tunaona hayo kwamba Lutu alishikwa kwa mkono wake, alishikwa kwa mkono wake na wachache wenzie wakatolewa kwanza na kuwekwa mahali pa salama kabla ya kiberiti na moto kushuka juu ya Sodoma. Na dhiki kubwa ambayo itajaa mateso ya kila namna kama tutakavyoweza kuona katika somo lijalo, hiyo haitawahusu kanisa, haitawahusu watu waliokolewa, lakini kanisa litakuwa limetolewa kwanza na malaika, litakuwa limetolewa kwanza na malaika. Parapanda italia, malaika atapuliza tarumbeta kama tutakavyoweza kuona hapa mbeleni, na kanisa litanyakuliwa na kutolewa, na ndipo hiyo dhiki kubwa itashuka juu ya uso wa dunia. Na vile vile tunajifunza mfano wa tatu. Kabla ya Bwana kuangamiza wana wa Kora, alihitaji kuona Musa na Haruni na wengine wasiokuwa waasi wametengwa mbali nao. Katika Hesabu 16 mstari wa 20 mpaka 21, mstari wa 23 mpaka 27, alafu mstari wa 31 mpaka 35. Ukisoma kwa wakati wako hapo utaona watu ambao sio waasi walitengwa kwanza, alafu waasi wale wakaadhibiwa. Na dhiki kubwa ni adhabu itakayoijilia uso wa dunia, na hiyo itakuja tu baada ya wale waasi kubakizwa na wale wasiokuwa waasi kutengwa mbali na hao wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Na vile vile katika mfano katika jambo la nne tunajifunza kama Henoko na Eliya walivyotwaliwa na kwenda mbinguni bila kufa, ndivyo watakatifu walio hai waliosalia watakaonyakuliwa bila kufa. Katika Mwanzo 5:24, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12, tunaona jinsi Henoko na Eliya walivyotwaliwa. Na kwa msingi huo sasa Tutaweza kutwaliwa sisi tulio hai tuliosalia, ambao tutaweza kufikia wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, tutaweza kutwaliwa na kuacha wenye dhambi hapa wakibaki katika masononeko kubwa na dhiki kubwa ambayo hakuna mfano wake, kwa mateso mazito sana ambayo tutaweza kuyaona katika somo linalofuata kama tulivyotangulia kufahamu. Sasa tuende katika kipengele cha tano ambacho ni moyo wa somo letu, jinsi kunyakuliwa kwa kanisa kutakavyokuwa. Jinsi kunyakuliwa kwa kanisa kutakavyokuwa. Wakati usio mrefu ujao, inaweza kuwa karibu na mwaka 2000, hatujui, inaweza kuwa baada kidogo, hatujui, lakini muda huo si mrefu sasa, kwa sababu haya yote yanatukia mbele ya macho yetu. Biblia inasema siku ile wala saa hakuna ijuaye. Katika Mathayo 24 mstari wa 32 mpaka 33, hakuna ijuaye ile saa wala siku, lakini yeye ajaye anakuja hakika, wala hatakawia, kama Waebrania 10 mstari wa 37 inavyotufundisha. Sasa katika kipindi kifupi kinachokuja sasa, yatatokea mambo kufumba na kufumbua ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Kitakachotokea, dunia kama ilivyo, sehemu nyingine ni usiku, sehemu nyingine ni mchana. Kama hivi sasa tunavyojifunza somo hili, wakati ni mchana, kadiri unavyokwenda magharibi kwao kule bado usiku. Mahali kama Marekani kule sasa, wengine ndio alfajiri, alfajiri sana sana wanaamka. Na sehemu zile za mashariki zaidi, Japan, kwao ni usiku sana saizi. Kadiri unavyozidi kwenda mashariki sasa saa zinazidi kuongezeka, na kadiri unavyozidi kwenda magharibi zinazidi kupungua. Sasa sehemu nyingine itakuwa usiku, sehemu nyingine itakuwa mchana. Na kitakachotokea sasa itakuwaje? Kama ni usiku itatisha sana. Kama ni mchana bado itatisha pia. Sijui hayo yatakayotokea hapa Tanzania itakuwa ni usiku au ni mchana. Lakini kitakachotokea, wale ambao wako mbinguni sasa hivi watakatifu watarudi tena katika mili yao ya asili, halafu kwa ghafla watatokea juu ya uso wa dunia. Na hata kama walikuwa wameliwa na simba, hata kama walikuwa wamepotelea kwa namna gani, watatokea tena na kuungana na mili yao ya zamani hiyo na kuwepo tena juu ya uso wa dunia. Halafu kufumba na kufumbua, watakatifu wa kanisa, watu wote waliokolewa, nao watabadilishwa, kufumba na kufumbua. Halafu watakuwa wamevikwa mwili usioharibika, halafu moja kwa moja wataanza kupaishwa kwenda juu. Kinachotokea, parapanda Italia. Pale tuliposoma katika Wathesalonike, parapanda Italia, malaika mkuu kule mbinguni atapiga parapanda na Yesu atakuja mawinguni. Yesu hata kanyaga juu ya uso wa ardhi, atakuwa mawinguni. Na watu waliokuwepo hapa watadakwa kama kwa sumaku, kama vile sumaku unavyoweka juu halafu inadaka vyuma. Sasa ndivyo itakavyokuwa. Na kitakachotokea sasa ni nini? Ni kwamba wale walio ambao wamekufa na kwenda mbinguni watafufuliwa. Na baada ya kufufuliwa tena, sisi tulio hai tuliosalia ambao tumeokoka tutabadilishwa, halafu tutachukuliwa pamoja nao. Na Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari 40 mpaka 41, watakuwepo wawili shambani, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Wanalima wawili, huyu aliyeokoka anachukuliwa, huyu anaachwa. Watakuwepo wanawake wawili wanasaga, huyu ameokoka, huyu anashindana na wokovu, hataki kuokoka, anasema hakuna kuokoka duniani. Huyu aliyeokoka anaitwa amechanganyikiwa, anatwaliwa, huyu mwingine anaachwa, anaendelea kusaga. Watakuwepo watu kwenye mabasi, watu kwenye madaladala kama hivi, watu kwenye ndege, watu kwenye treni, watu kila mahali. Watu waliokoka wanachukuliwa, watu ambao hawajaokoka wanabaki katika mabasi. Kama ni usiku itatisha zaidi. Watoto wadogo ambao hawajui dhambi watakuwa wametwaliwa, watu waliokoka katika nyumba watakuwa wametwaliwa. Mwanaume huyu jeuri ambaye hataki kusikia habari za wokovu, ambaye ni mlevi, atainuka namna hii katika ulevi wake, anamwangalia mke wake aliyokuwa anampiga kwa ajili ya wokovu, amechukuliwa, hayupo. Anaangalia watoto nao hawapo, na wamekwenda wapi hawalokole?
Kila nyumba walokole watakuwa wamepotea kila mahali. Waandishi wa habari ambao hawajaokoka wataanza kupeleka taarifa hizi, watu walokole hawapo kila mahali, watapiga ripoti polisi. Polisi ambao hawajaokoka nao wako kaunta, ambao wameokoka walikishachukuliwa na kwenda juu. Na taarifa zitazagaa kila mahali katika ulimwengu, na itathibitika watu wamepotea kwa wingi wao juu ya uso wa dunia. Waliopotea ni akina nani? Oh, ni walokole. Na watu waliokolewa watakuwa wamechukuliwa kufumba na kufumbua. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52, kwa dakika moja, kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Baada ya kubadilika, tutachukuliwa na hawa na tutapaa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Na watu waliokolewa kama ni mchana, watu ambao hawajaokoka wenye dhambi watakapoona hawa wananyakuliwa, na kama wewe uko hapo unasikia neno hili au unasikia neno hili kwa njia ya cassette na hukudumu katika utakatifu mpaka mwisho, utajaribu na wewe kupaa namna hii, lakini itakuwa kama mwewe ambaye anaweza kupaa kwenda juu, lakini kuku akijaribu kwenda anaishia kwenye kichanja na huwezi kwenda mahali popote mbali. Na watakaopaa ni wale tu ambao wameandaliwa vizuri. Na huko juu kutakuwa na karamu ya harusi ambayo inaitwa harusi ya mwana kondoo, ambayo tutaangalia mbele si muda mrefu. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kujiweka tayari, tukijua mwisho ule umekaribia. Wakati wote ujao tutakuwa tunafikia mwisho wa namna hiyo. Inaweza kuwa ni usiku umelala, namna unaamka namna mtu huyo hayupo, mtu huyo hayuko. Ndio maana wakati huu ni wakati wa kushikilia imani kuliko wakati mwingine wote. Mumeo akikupiga kwa ajili ya wokovu, endelea mbele kwa jina la Yesu. Wazazi wakikutenga kwa ajili ya wokovu, endelea mbele kwa jina la Yesu. Na kwa namna yote ile shikilia imani. Huu ndio wakati wa kushika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Na wakati usiodhani yeye anayekuja na kuja hata kawia, na tutachukuliwa na kunyakuliwa na kwenda juu, na dhiki kubwa itafata hapa duniani. Na kwenye dhiki hiyo kutakuwa na mateso ya namna namna ambayo tutayaona kwa undani zaidi katika somo linalokuja. Sasa kipengele cha sita na cha mwisho, sifa za wale watakaonyakuliwa. Wale watakaonyakuliwa watakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza ni wale tu walioziungama dhambi zao na kuziacha, watakaopata rehema ya kunyakuliwa. Lakini wazipitiao dhambi zao hawataki kutubu na kuokolewa, hawa hawawezi kufanikiwa kunyakuliwa. Mithali 28 mstari wa 13, aziungamaye dhambi zake na kuziacha, huyo tu ndiye atakayepewa rehema ya kuwa miongoni mwa watakaonyakuliwa. Na pili ni wale tu waliomfanya Yesu kuwa Bwana, yani mtawala wa maisha yote, na kulitii kila neno analoliagiza katika maandiko bila kuchagua ya kufanya. Zaburi 119 mstari wa 6 alafu mstari wa 9 tunajifunza, ndipo mimi ni sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Huu sio wakati wa kufuata mapokeo ya wanadamu. Kama Biblia inasema tubatizwe katika maji tele, tusifanye ubishi hapa. Kumbuka ni one chance basi. Ni nafasi moja tu. Ukichezea hii utakuwa kama unachezea shilingi chooni. Itatupunguzia nini? Kubatizwa tu katika maji tele ni nini? Kwani maji tele yanaunguza? Lolote lile tunaloambiwa katika neno tulifanye, mwisho unakuja.